Hata kusema mambo ya abduction. Yo.
Ndio nasema aje anko.
Yo Kenya raundi tunabuya noma na buya, lakini raundi bado lazima tukuweke kwa kitu.
Ati nilisikia hiyo kitu hadi inachekesha. Nilisikia ati WAKENYA wako na expiry date.
Ati expiry date?
Ah, nilisikia wako na expiry date. Juaje?
Hatuna expire kuwa Mkenya.
Lakini si unaona kama ulichukua ID kitambo.
Hiyo hata kidogo inataka kuninyonga sasa.
Wa hauna expiry date juu ya expiry za ID za kitambo hazina expiry. Lakini ngori ni mwenye anachukua ID saa hii.
Ai,
Mwenye anachukua ID saa hii
ile idea zao.
Hiyo inalipwa hiyo. Imagine unalipia unalipa kuwa Mkenya.
Wewe ndio nilipa kuwa Mkenya alafu na expire. Sasa acha.
Yaani una expire. Kwa hivyo wewe ile kitu WAKENYA hawajui wako na expiry date.
Yaani mrembo unaringa na kumbe unaweza expire kuwa Mkenya.
Una expire kuwa Mkenya. Na bado unalipa.
Mbona
Lazima ulipie kuwa Mkenya.
tuna subscribe.
Wacha kuzaliwa kuwa Mkenya.
Kenya ni Safaricom mwenyewe, kumbe ni kampuni.
Yeah.
Kwani hadi una subscribe sasa utakuwa ni kama una
Imagine lazima uupdate kuwa Mkenya.
Alafu ina expire na miaka ngapi? Nasikia sijui ati ni 10.
Hata sijui na sijataka kujua.
Yuko jamaa aliniambia 10 sijui ni lakini wewe unaweza expire kuwa Mkenya.
Ah, hiyo kitu nilifikiria ilikuwa jaba nikajitu.
Sasa ingine pia hata tu tunasema tu tafadhali tuchangieni Kenya pesa. Pia ni nyumbani tunaweza changa, lakini sasa
Sasa ndio nashindwa. Ndio.